Tunaambiwa siri za familia ziwe tu ndani ya familia. Hata mama yako mzazi tunaambiwa hafai kujua siri zenu, hafai kujua labda magomvi yenu, nyinyi mnagombana katika kitu fulani.
Ndio.
Kwa sababu nitoe mfano, kuna binti mmoja ambaye wao walioana, yani ni mwanzo wa maisha yao ya ndoa.
Sahihi.
Lakini huyu binti siku moja alienda dukani kununua kitu ambacho yeye anataka kukitumia, lakini hicho kitu anasema kiendane na vile mumewe anataka.
Ndio.
Baada ya alikuwa na yule mama yake mkwe, yani ni mama wa yule kijana.
Kwa mumewe.
Naam, huyu binti alichagua hichi kitu ambacho kinaendana na yale matakwa ya mumewe, lakini mama mkwe anasema na hicho sio kizuri, chagua kitu hichi, wewe ni kijana inabidi ufanye hivi.
Ndio.
Anasema hichi kitu mume wangu hakiridhii, mume wangu anakiridhia kitu hichi.
Ndio.
Lakini ikawa mgongano kidogo. Mwisho kabisa mke akasema la, mimi nachukua hichi kitu ambacho mume wangu anakiridhia.
Anaridhia.
Naam. Na walivyofika nyumbani ni kweli mume akasema na laiti ungenunua hicho ambacho mimi sijakiridhia, basi mimi ningeenda kukitupa, lakini kwa sababu umenunua hichi, alhamdulillah.
Ndio.
Ina maana hapa kuna vitu ambavyo mke na mume watavitambua kuliko hata mama yule mzazi hatovitambua. Yaani hizi ni siri ambazo
Sahihi.
VIWATA Online TV, kheri inayoendelea.